Kama nilivyoelezea kwamba swala mazima ya ugonjwa wa kipindupindu katika tarafa ya Karema, sosi ya kwanza kabisa ni kwanza ukosefu wa maji salama. Asilimia kubwa tumechukua sampuli za maeneo mengi, maji sio safi na salama. Kila kisima iwe kirefu kifupi, ni maji sio salama. Na ukienda kupima kutumia daragua kiti, yani maji yote yana vimelea vya kipindupindu. Kwa hiyo kuna ni jinsi gani mkakati ambao unatakiwa katika mkoa wa Katavi kuweza kunusuru afya ya jamii katika tarafa ya Karema. Na ukiangalia kaya zingine zinakaa ni mbali zaidi ya kilomita 2 kutoka eneo la mji. Unakuta pale hana kisima, hana nini. Maji anatoa wapi? Kwa hiyo unakuta maji anayokunywa anakunywa ng'ombe ndio naye anatumia. Wala achemsha afanye nini? Kwa hiyo kwa design hiyo hapo kwamba ugonjwa wa kipindupindu hatutaondoa mkoa wa Katavi. Kwa hiyo ni jinsi gani tunajitahidi kubwa zaidi kuboresha nini huduma za maji katika eneo lile. Tumegawa zile aqua tab ili waweze kutibu maji kwenye yale maji yanayotumia kwa ajili ya matumizi ya kunywa. Waweze kutibu maji. Huo ndio usalama wao. Lakini ukiangalia asilimia kubwa maji ya kule sio salama. Ni maji yana rangi kama udongo. Hiyo ukiyatibu yale maji, ukiyachemsha inakuwa ni usalama zaidi kuliko mtu anachota tu maji na kuanza kuyanywa. Lazima akunywe maji sio safi na salama. Hali kadhalika maji ya ziwani sio masafi, sababu kule shughuli nyingi zinafanyika pale. Kwa hiyo mtu kama anataka maji ya ziwani, basi ateke maji ya ziwani akafe, achemshe nyumbani au atumie yani tiba maji ambayo zinako tabu, atumie kwa matumizi ya kawaida.
Zungumzie kidogo hali ya upatikanaji wa maji katika wilaya ya Tanganyika, lakini specifically nataka nijikite zaidi katika ukanda wa tarafa ya Karema ambao ni tarafa ambayo ipo kwenye mwambao wa Ziwa Tanganyika na mara kadhaa imekuwa ikikumbwa na changamoto ya kipindupindu. Kwa ujumla, wilaya ya Tanganyika tuna jumla ya kata 16, tuna vijiji 55, na kwa maana ya hali ya upatikanaji wa maji katika wilaya ya Tanganyika hadi kufikia tarehe 30 Septemba mwaka huu, huduma ya maji safi na salama inapatikana kwa wastani wa asilimia 78.2. Sasa naomba nijikite zaidi katika eneo la Karema ambao pia ndio eneo ambalo hata kwenye kikao limezungumziwa sana. Kwa ujumla katika tarafa ya Karema tuna jumla ya vijiji 11 ambao vijiji vyote ni vijiji ambavyo viko rural, kwa maana ya vijiji ambavyo RUWASA inavihudumia. Na kwa maana ya takwimu katika vijiji 11 tuna jumla ya vijiji 6 ambavyo tayari wananchi wanapata huduma ya maji safi salama na yenye kutosheleza. Katika eneo la tarafa ya Karema, kama ilivyo desturi ya maeneo mengine yote ambao wananchi wanaishi kwenye mwambao wa ziwa, tayari kule wananchi wana habit au tuseme wana tabia ya kutumia maji direct kutoka ziwani ambao hawajachemsha wala hayajatibiwa. Sasa hata ukijaribu kuangalia sample ambazo zimekuwa collected katika kipindi cha kipindupindu ni sample ambazo zilizoonekana zina contamination, ni zile sample ambazo zilichukuliwa kwenye vyanzo vinavyotumika ambavyo sio vyanzo rasmi, kwa maana ya vyanzo ambavyo sio vyanzo ambavyo vimejengwa au vimeboreshwa na RUWASA. Kwa maana nyingine ni kwamba kule wananchi ambao wanaishi kwenye lakeshore, kama mlivyoona kwenye presentation yangu pale, wananchi wengi wanaishi kwenye ukingo kabisa wa ziwa. Sasa wale wananchi, mbali na kwamba miundombinu ya maji ya RUWASA ipo, lakini wana ile tendency tu ya kupenda kufanya shughuli zao nyingi ziwani. Na hata ukijaribu kuangalia katika sample zote ambazo zimechukuliwa, hakuna sample hata moja ambayo imedetect kuwa na vimelea ambayo imetoka kwenye vyanzo ambavyo RUWASA tuna supply. Sasa nini ambacho kimsingi kinafanyika? Kule bado zoezi la kutoa elimu kwa wale wananchi ni endelevu na linaendelea. Tunashirikiana na wenzetu wa kutoka ofisi ya mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya wilaya Tanganyika kwa maana ya ofisi ya afya, lakini pia tuna wadau ambao pia wanatusupport sana, wadau wa Save the Children ambao bado tunaendelea kutoa elimu na wananchi. Tunashukuru wananchi wanaendelea kuelewa juu ya umuhimu wa kutumia huduma ya maji safi na salama.
Kwa sasa halmashauri zote, maeneo yote yenye mkusanyiko, kuhakikisha kwamba vyombo vyetu vya kunawia mikono ambavyo vipo bado vipo maeneo hayo, kuhakikisha vina maji yaliyotibiwa, yaliyowekwa dawa au vina maji safi tiririka pamoja na sabuni kwa ajili ya kuosha mikono yetu kwa utaratibu ule tuliopewa na tutakaoendelea kupewa na wataalamu wetu wa afya ili kunawa mikono na kuepusha ile kugusana. Lakini nimwagize mganga mkuu wa mkoa kuhakikisha kwamba timu zile zinazoundwa kwenye ngazi ya wilaya na kwenye ngazi ya mkoa pia kuwe na timu maalum, kuwe na usimamizi, kuwe na maelekezo ya kila siku na kuwe na utaratibu wa kupokea na kupeana taarifa za mambo yanayotokea kwenye halmashauri zote kuhusiana na udhibiti wa janga hili la Ebola.